Yangu basi na kusahau kuzihusia nafsi zenu katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa bimaana, kwa yule ambaye atakayehitaji kufaulu ndani ya haya maisha ya dunia, basi inampasa juu yake yeye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumcha. Ama kwa yule ambaye atakayehitaji hasara ndani ya haya maisha ya dunia pamoja na akhira, basi ampuuzie, asimche Allah subhanahu wa ta'ala. Ama ndani ya siku yetu ya leo tutakwenda kuangalia wosia ambao Rasulullah sallallahu alayhi wasallam aliyokuwa akimuhusia Amir al-Mu'minin Sayyidina Ali ibn Abi Talib kwamba ndani ya hivyo vitu vitatu umma wake hawawezi kuvitekeleza, hawawezi kuvifanya vilivyo. Na ndani ya hivyo vitu vitatu ndani yake panapatikana na mitihani mbalimbali ndani ya jamii zetu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimwambia Ali ibn Abi Talib, thalathatu ashyai la tutiqu hadhihi ummati, mambo matatu ama vitu vitatu umma wangu hawaviwezi. Basi ni vipi hivyo, ndugu yangu Muislamu? Twende pamoja ili tupate kupata mazingatio yanayopatikana ndani ya wosia wa Mtume kumwambia Amiri al-Mu'minin Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Ama jambo la kwanza ambalo alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kumwambia Ali ya kwamba almuwathati li akhi fi malihi, jambo la kwanza kabisa mtu kumwenzi ndugu yake katika mali yake. Hili ni suala zima la wosia, ni suala zima la mirathi. Leo tukija kuangalia background ama mlolongo wa familia nyingi, tunakuja kuangalia ama tunakuja kukuta ya kwamba familia nyingi zinaingia ndani ya migogoro sababu ya mali, mali ambayo aliacha ndugu fulani. Nyingi mwa familia zinaingia ndani ya migogoro kwa sababu hizi, na wengi wanakuwa ni mafedhuli katika suala zima la kula mali ambazo si za kwao. Wanakula katika ulaji ambao si wa halali, si wa kisheria. Basi ni nini Allah subhanahu wa ta'ala amelizungumzia suala hili katika Qur'ani tukufu? Allah subhanahu wa ta'ala baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim anasema, wa atul yatama amwalahum wa la tatabaddalu al-khabitha bit-tayyibati wa la ta'kulu amwalahum ila amwalikum innahu kana huban kabira. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya kwamba na wapeni mayatima mali zao, wala tatabaddalu alkhabitha bitayyiba, na wala msipate kubadilisha kibaya kwa kizuri, eti nafanya hivi ili kusudi hiwe kadha. Kile ambacho unachokifanya hakipo ndani ya mlolongo wa sheria. Allah subhanahu wa ta'ala suala hilo ameshalikemea. Pia Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kwa kusema, wala taakulu amwalahum, na wala msizile mali zao, ila amwalikum, kuziingiza ndani ya mali zenu.
Innahu kana huban kabira, kwa hakika hayo yote wale ambao wanaokula mali za mayatima kwa dhulma, hayo ni majukumu yaliyokuwa makubwa mno mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndani ya jamii zetu panapatikana na watu wa aina hii. Leo tukalichukua watu ambao wameachiwa dhima na wale ambao wameshakwisha kutangulia, kati ya 10 tunaweza tukakuta mmoja tu ndiyo akawa ni mwenye kufuata sheria zake Allah subhanahu wa ta'ala katika suala zima la kutunza mali ya ndugu yake. Allah subhanahu wa ta'ala suala la kula mali ya yatima amelikemea mno ndani ya Qur'ani al-Karim. Hata pia Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya surat Bani Israil amesema ya kwamba wala taqrabu mala al-yatima illa billati hiya ahsan hatta yablugha ashuddahu wa awfu al-ahdi innal ahda kana mas'ula. Na wala tusiziendee mali za mayatima ila kuziendea kwake ziwe katika njia zilizokuwa sawia, ziwe katika njia ambazo za kisheria, hata yablugha ashudda, mpaka pale ambapo tunapoona wale mayatima wamefikia katika umri ambao wanaweza wakamiliki kile ambacho wazazi wao ama mzazi wake alichokiacha. Na ndani ya hilo swala Allah subhanahu wa ta'ala amesemea kwamba wa auful ahdi, na tutunze ahadi na tuwe waaminifu kwa kile ambacho tumeahidi kwa wale ambao wamekwisha kutangulia. Kwa hakika innal ahda kana mas'ula, kwa hakika ya ahadi ni yenye kuulizwa kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, angalia jamii ya sasa hivi ambavyo inaporomoka. Wengi mwa watoto wa mitaani utakuta baba yake aliacha mali, yule aliyemwachia hakuwa ni mwenye kufuata sheria ambazo Allah subhanahu wa ta'ala alizoziweka, na inapelekea migogoro ndani ya familia. Baadhi ya familia hupelekea baina yao kuweza kuchukiana, kisa ni mali ambayo aliyoacha yule ambaye aliyetangulia. Ndugu yangu Muislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anatupa mazingatio yaliyokuwa makubwa kabisa katika surati Nisa aya 9 kwa wale wote ambao wameachiwa wasia, wameachiwa mali na ndugu yake, basi Allah subhanahu wa ta'ala anatupa habari hii pale aliposema, waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyan dhi'afan khafu alayhim falyattaqullah waliyaqulu qawlan sadida. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia mimi na wewe, waliyakhsha alladhina law taraku, na waogope wale ambao lau wangekuwa ni wenye kuacha wao, min khalfihim dhurriya, nyuma yao wakaacha watoto dhi'afan, madhaifu, khafu alaihim, hali ya kuwa wanawahofia kuhofia kile kizazi ambacho walichokiacha. Allah subhanahu wa ta'ala anasema falyattaqullah, basi muogope Allah subhanahu wa ta'ala kwa yule yote ambaye ameachiwa wosia na ndugu yake, ameachiwa mirathi na ndugu yake, basi anatakiwa amwogope Allah subhanahu wa ta'ala, waliyaqula qawlan sadida, na aseme kauli zilizokuwa sawa. Baadhi wanaweza wakapata jumbe kutoka kwa yule aliyetangulia, na ndani ya ufikishaji wakawa ni wenye kubabaisha, wanaleta maneno ambayo si ambayo aliyetangulia aliyoyaacha. Basi Allah subhanahu wa ta'ala kupitia jambo hili anasema tumuogope yeye na pia tuseme maneno yaliyokuwa sawia. Ndani ya suala hili Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hadithi iliyonukuriwa na Bukhari na Muslim, hadithi kutoka kwa Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwasimulia masahaba zake kwamba kisa kimoja ambacho ni mashuhuri mno, watu ambao walipatwa kufikwa na kadhia ambayo walikuwa ndani ya pango na pango likawa ni lenye kujiziba. Katika harakati za kutaka kujinasua katika ile kadhia ambayo Allah subhanahu wa ta'ala iliyowafikia, basi kila mmoja wao akawa ni mwenye kutoa kauli kile kitu ambacho alikifanya ilhali ili wapate nusra kutokana na janga ambalo lililowakuta. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasimulia mmoja kati yao zama alipokuwa akitoa maneno yake ambayo yangepelekea kuondoka katika ile hali mbaya ambayo imewakumba, akawa ni mwenye kusema ya kwamba hakika anamshuhudia Allah subhanahu wa ta'ala, mimi nilishika amana ya mtu. Katika hali ya kushika amana ya mtu, ikapita kipindi fulani, yule ambaye alimwajiri alikuwa ni mwenye kuondoka. Zama aliporudi yule mtu akawa ni mwenye kudai ujira wake, basi akawa ni mwenye kushuhudia mtu huyu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, yule mtu kupitia mali yake ile nilipata kuzungusha na ikapatikana ndani yake ngamia, ng'ombe pamoja na mbuzi pamoja na mtumwa ndani yake, basi vile vitu vyote nilipata kumpatia. Katika hali kama hii ikawa ni asbabu ya nusura yao kuondoka katika kadhia ambayo iliyowakumba. Hili ni jambo ambalo Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwasimulia masahaba ili wapate mazingatio ndani yake. Jiulize, mimi na wewe tunakuwa na ushuhuda gani ama tunakuwa na maneno gani pindi ambapo tunakumbwa na misiba mbalimbali, tunaelekea vipi kwake Allah subhanahu wa ta'ala? Ama kwa hakika suala zima la mtu kumwenzi ndugu yake katika mali ni suala lililokuwa zito mno. Ama tukiingia ndani ya suala la pili ambalo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimuhusia Sayyidina Ali kuwa umma huu hawawezi kulifanya. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimwambia Sayyidina Ali, suala la pili ni mtu kujiweka usawa na watu wengine. Ni suala ambalo ni gumu mno, hasa mno kwa wale ambao tayari maisha yao yamenyooka, tayari wana furaha ndani ya maisha, wana furaha ya dunia. Katika suala hili wengi wamekuwa si wenye kujiweka sawa pamoja na watu wengine.
Ndani ya suala hili panapatikana na wosia wa Luqmani kumwambia mwanaye, kutokana na watu waliokuwa wengi ndani ya haya maisha ya dunia, wanakuwa ni wenye kujionyesha, wanakuwa ni wenye kujigamba. Basi Luqman alikuwa ni mwenye kumuhusia mwanaye pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ndani ya surati Luqmani aya 18, alipomwambia Luqmani kumwambia mwanaye, wala tusa'ir khaddaka linnas wala tamshi fil ardi maraha inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Luqmani akawa ni mwenye kumwambia mwanaye, wala tusair khaddaka linnasi, na wala usiwageuzie watu uso wako kwa hali ya kibri. Wala tamshi fil ardi maraha, na wala usitembee ndani ya mgongo wa ardhi kwa kujidai, kwa kujilinga. Inna Allaha, kwa hakika yake Allah subhanahu wa ta'ala, la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, hawapendi wale ambao wanapenda kujionyesha. Ndugu yangu Muislamu, mathalan Allah subhanahu wa ta'ala akawa ni mwenye kukunjulia katika suala zima la riziki, basi suala hilo lisiwe ni bakora kwa watu wengine, suala hilo isiwe ndiyo fedheha kuwafedhehesha watu wengine. Kwa hakika kupitia suala hilo Allah subhanahu wa ta'ala amelikemea vilivyo, na ndani ya suala hilo panapatikana na kisa mashuhuri ambacho Allah subhanahu wa ta'ala alimgharikisha Jabbar, ambaye mimi na wewe lao tunajidai ama tunaringa kutokana na hazina ambazo tulizokuwa nazo, basi tutambue ndani yake Allah subhanahu wa ta'ala alimgharikisha yule ambaye alikuwa ni jabari na anide. Basi ni nani huyo ambaye Allah subhanahu wa ta'ala alimgharikisha kutokana na kujikweza ndani ya haya maisha ya dunia? Ud'u Allah wa antum muqinuna bil.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم مرة ثانية بتقوى الله وطاعته فقد فاز المتقون.
Ama ndugu zangu wa Kiislamu, ndani ya khutba yetu ya pili tutakwenda kuendelea na unwani yetu kupitia wosia wake Bwana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kumwambia Sayyidina Ali ibn Abi Talib katika suala zima la mtu kujiweka usawa na watu wengine. Katika suala hili ndani yake Allah subhanahu wa ta'ala anatupa kisa ambacho kinatupa mazingatio. Tuishi tuishivyo ndani ya haya maisha dunia, tuwe na hazina zilizokuwa tele mno ndani ya haya maisha dunia, basi tutambue ya kwamba ipo siku Allah subhanahu wa ta'ala atatufanya duni, ipo siku tutarejea kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anatutanabahisha suala hili katika surati Al-Qasas aya 76 pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala,
إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز
Alikuwa Qarun ni mwenye kufanya uonevu kwa watu wake. Allah subhanahu wa ta'ala, Qarun anasema ya kwamba wa atainahu min alkunuzi ma inna mafatiha litanuu bilisba. Allah subhanahu wa ta'ala alimpa Qarun hazina ambayo zama zile majemedari wa kipindi kile hawakuweza kwenda kuifikia hazina yake, kutokana na mali ambayo alikuwa ni mwenye kujikusanyia Qarun. Na pindi pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema idh qala lahu qaumuhu la tafrah, pale ambapo watu wake walimwambia kumwambia Qarun, usijifakharishe kutokana na kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala alichokupa. Kwa hakika yake Allah la yuhibbu alfarihin, hawapendi wale wenye kujigamba. Qarun pindi alivyoona akiwa na hazina iliyokuwa kubwa, alikuwa na maneno kadha ya wakadha ambayo alikuwa akijigamba nayo, na miongoni mwa maneno ambayo alikuwa akijigamba nayo Qarun, alikuwa ni mwenye kusema innama utituhu ala ilmi indi, kwa hakika hivi nilivyo navyo ni vile ambavyo nilivyovipata kutokana na ilmu yangu. Ndugu yangu Muislamu, wangapi wana ilmu zilizokuwa kubwa, kupitia ilmu walizokuwa nazo wakawa ni wenye kuwanyanyasa watu wengine, wakawa ni wenye kujigamba kupitia ilmu zilizokuwa nazo, wakawa ni wenye kuwadhalilisha watu wengine. Suala hili Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amelisema ni suala gumu kwa umma wake kulifanya. Ni suala ambalo waliokuwa nacho wanajifakharisha, wanajigamba, wanajionyesha, ilhali hawajui ya kwamba ipo siku watagharikishwa kutokana na vile ambavyo wanavyojigamba navyo. Basi ndani ya suala la kujiona ama kujigamba na kitu fulani, panapatikana na suala zima la kibri. Lazima pawepo na suala zima la kibri, kumdhalau mtu mwingine, na hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anasema, hadithi iliyotoka kwa Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala qala Allah azza wa jalla al-izzu izari wal-kibriya'u ridai faman yunadi anni fi wahidin minhuma faqad adhabtuhu. Allah anasema utukufu ni wangu, ukubwa ni wangu, walkibriyau ridai, na kibri ndiyo shuka yangu. Faman yunadi anni fi wahidin minha, basi yoyote yule ambaye atashindana na kimoja kati ya hivyo.